Kwa hiyo chama kizima kina watu 1,379,000 ambao watasimamia uchaguzi huu wa serikali ya mtaa. Kama nilivyokuwa nimeeleza, kama chama wanaosimamia uchaguzi wako 1,300,000. Nikija kwa takwimu za Bwana Kabwe, Bwana Kabwe watu wake wote ambao watagombea ni watu 8,526 watakaogombea, lakini nafasi zinazotafuta ni 333,000. Kwa hiyo unagundua hata tungesema hivi ipatikane huruma nje ya sheria, hawa watu 8,000 hawa Bwana Kabwe wote waingie tu bure bure, kitu ambacho hakipo, bado angekuwa na 1.5%. Sisi tayari wapiga kampeni wako 1,300,000. Wapiga kampeni peke yake 1,300,000. Hata ningesema tuchukue hawa watu wa Bwana Mbowe wako kama 105,000 kabla ya kujitoa, lakini sisi watakaoshiriki kugombea wako 333,000 watakaoshiriki kugombea. Waliogombea kwa pamoja wako 900,000, nao wanaingia kwenye kampeni kwa sababu wote wale wamewekwa katika vikao vya chama. Wagombea wote wanakuwa sehemu ya jeshi litakalokwenda kusimamia uchaguzi. Kwa kila wagombea 300,000 wa Chama cha Mapinduzi wana watu 900,000 wanakwenda nao. Mtu yoyote mwenye akili timamu ataelewa kwa nini wenzetu wamekimbia mapema. Yaani bila kuzungusha maneno na nini, ukitazama organization ya chama chetu unanielewa kwa nini wameondoka. Naendelea kusisitiza ya kwamba dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuwaletea maendeleo wa Tanzania kwa haraka. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha ya kwamba pale tulipochelewa tunawahi zaidi, kuwatumikia Watanzania na kushughulika na utatuzi wa shida na kero zao. Hiyo ndiyo dhamira ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wake unaoongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na safu yake ya kiuongozi katika chama na serikali. Sasa kwenye chama wenyewe tulichaguana mwaka 2017. Najua chama cha Bwana Mbowe bado wanapambana. Nakumbuka lugha ile ya kupambana kufanya uchaguzi wa chama chao. Ilikuwa wafanye mwaka 2018, lakini nafikiri kwa sababu za kiufundi na mambo yasiyoweza kuzuilika hawajafanya mpaka leo. Haya ndio maswali msajili aende akaulize, maka nikiuliza mie nitaonekana natia nongwa. Msajili akaulize, we bwana vipi tangu mwaka jana 2018 hamjafanya uchaguzi vipi? Ni tatizo mnakwama, mnafeli wapi? Hai kama masuala yanayomhusu mtu aulizwe mtu mwenyewe, iwe ni jambo la kiungwana. Kwa mfano hili la kwanza la kuhusu kauli ya waziri, ni vizuri akaulizwa waziri, lakini mimi ninachokijua, nazo nyaraka hapa za waziri ambazo ndio zinatoa mwongozo, na nyaraka ya mwisho kabisa kwenye sheria huku, kwenye sheria huko utaratibu, unatoa waraka, unatoa waraka, unatoa waraka. Waraka ambao unaurejea ni ule umetolewa mwishoni. Sasa waraka ambao Chama cha Mapinduzi kinao ni taarifa kwa umma iliyotolewa tarehe 11 Novemba mwaka 2019. Hii ndiyo kauli ya waziri mwenye dhamana ya uchaguzi huu, na maelezo aliyoyatoa hapa yako very clear, yani yako makini mno na hayana mkanganyiko wowote. Hilo ni la kwanza. Sasa kwa sababu mimi sijasoma kitabu cha Mzee Mkapa, kwa sababu jana na sikupata fursa ya kuwepo pale, tulikuwepo mikoani huku tukiendelea kuweka mambo sawa ya chama. Mimi nitakisoma kile kitabu na nikupatie fursa uje tufanye exclusive, nikupatie uchambuzi wangu kama mtaalamu lakini pia msemaji wa Chama cha Mapinduzi kuhusu masuala ambayo mzee wetu, mwenyekiti wetu mstaafu na rais wetu wameyaeleza. Sasa kama nitakuwa sijakisoma, mimi nimefundishwa shule, huwezi kutoa kauli wa kitu hujakisoma, utakuwa hujajitendea haki. Lakini mpaka ninapozungumza sasa hivi tuko vizuri sana, kwa sababu hata kule bungeni CCM ni wengi, lakini vyama vya upinzani pia viko na vimepatikana kwa tume ya uchaguzi. Ila tunajua kwa wenzetu huwa kuna jambo moja. Kwa mfano, hukumu ya Mahakama Kuu juzi, unakumbuka kuhusu mambo ya wasimamizi wa uchaguzi, Mahakama Kuu ikaonyesha imetoa uamuzi ambao Bwana Mbowe, Bwana Lipumba, Bwana Kabwe waliipenda, wakaipongeza. Na ni vizuri tuweke rekodi sawa, wakaipongeza vizuri mno. Lakini huu ni mchakato wa kisheria, ikaenda ngazi ya rufaa, rufaa ikatoka, Imetengua uamuzi wa mwanzo. Wakasema sisi tuliwaambia hii ni mahakama ya CCM hii. Sasa haiwezekani mjomba, unapokuwa umepata lako unasema alhamdulillah, unapokuwa unapata si lako unasema laanatullah. Tila haiwezekani. Kwa ningependa uhimilivu pia wa mambo haya watu wawe nao. Swali jingine?